Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kuvujisha video clip ya bwana mkubwa Diamond na madada Zuchu bana wakiwa na Anko T ambaye ni miongoni mwa wale ambao amekuwa akisapoti mapenzi ya jinsia moja, na mara kadhaa Anko T bana amechagua kuwa katika upande wa wale ambao amekuwa akisapoti mapenzi ya jinsia moja, kwa maana kwamba kwa Kiswahili kingine tunaweza kusema kwamba Anko T bana ame left group. Sasa kitendo cha Diamond bana kuonekana na Anko T pamoja na madada Zuchu akiwa pamoja, kiukweli kimezua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Mange Kimambi bana kuvujisha hii video na wengi kusema kwamba kile ambacho amekuwa akizungumza Mange mara kadhaa sasa kinaanza kuthibitishwa. Kwa maana kwamba Mange amekuwa akimzungumzia mara kadhaa bwana mkubwa Diamond ya kwamba amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja, na ndio haya ambayo amekuwa akimuingizia sana pesa. Lakini sio tu Diamond peke yake, hata Zuchu mara kadhaa amekuwa akionekana amevalia mavazi ambayo amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja, lakini vile vile viatu ambavyo vimekuwa vikimuonesha akiwa amevalia katika swala zima la kusupport hayo mambo. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hii video clip pamoja na hizi picha ambazo zinasambaa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kiukweli zinathibitisha kwamba Diamond ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja, kwa mujibu wa kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki baada ya hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii, ambayo kwa mujibu wa Wambea wanasema kwamba video bana ameivujisha mwanadada Mange Kimambi kutengeneza mazingira ya kuendelea kumchafua bwana mkubwa Diamond, kwa sababu tokea Diamond atangaze ya kwamba anafunga ndoa na mwanadada Zuchu na kuweka wazi tarehe ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, Mange Kimambi bwana amekuwa akimind sana na kuahidi mashabiki ya kwamba lazima atahakikisha anampoteza Diamond, lakini pia lazima atahakikisha kwamba ndoa ya Diamond na Zuchu haifungwi. Na hii ndiye ambaye mara kadhaa amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba atahakikisha kila ambavyo anafahamu yeye Zuchu aolewe na Diamond. Kwa hiyo huenda katika zile jitihada zake za kuendelea kumchafua Diamond ameanza mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu hata jana alithibitisha kwa kusema kwamba ataanza kuposti matukio ya Diamond ambayo yakionekana kumchafua ili mradi tu aweze kumdhalilisha kwa mitandao ya kijamii ili akate tamaa kufunga ndoa na Zuchu. Sasa ameanza na hii video clip ambayo inamuonesha Diamond bana akiwa na mzee mzima Anko T ambaye anasupport mapenzi ya jinsia moja. Na swala la Diamond kuonekana na hawa ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja bana sio mara ya kwanza. Kipindi fulani hivi kulikuwa kuna video ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha Diamond akiwa na jamaa mwingine ambaye ame left group pia, kwa maana kwamba anasupport mapenzi ya jinsia moja, na maneno yalikuwa mengi sana. Alafu baadaye tukija tukaona kwamba haya maneno yakapotea, lakini baadaye tukija tukamwona yeye mwenye Diamond akabadilisha muonekano kabisa, kwa maana kwamba alisukia rasta, mara mguuni alivaa vikuku, mara alivaa viatu ambavyo vilikuwa vikimuonesha kama vile vina ile bendera ambayo amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja. Yote haya kutengeneza tu mazingira kuonekana kwamba ni namna gani ambavyo anasupport mapenzi ya jinsia moja. Na hii video clip bana aliivujisha pia mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo Mange bana ana video nyingi sana za Diamond ambavyo zinamuonesha akiwa anasupport mapenzi ya jinsia moja, na yote haya ni kama vile kudhihirisha umma ya kwamba Diamond ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja, japokuwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi za bwana mkubwa Diamond wamekuwa kama vile hawamwamini hivi mwanadada Mange Kimambi. Lakini pia Mange Kimambi alisha kutoboa siri kwa kusema kwamba hata anayemvalisha Diamond naye pia anasupport mapenzi ya jinsia moja, na hata ukimwangalia unaona tu kwamba ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja. Sasa Diamond anashindwa kuwa na mtu wa fashion ambaye aidha labda mwanamke au labda asupport mapenzi ya jinsia moja mpaka awe na mtu wa design ile ambaye ana muonekano wa kusupport mapenzi ya jinsia moja. Hii itawadhihirisha ni namna gani ambavyo Diamond anasupport mapenzi ya jinsia moja, na ndio hiko ambacho kimekuwa kikimuingizia sana pesa kuliko hata muziki ambao amekuwa akiufanya. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani na kusema kwamba sasa baba wa taifa, hapa namzungumzia bwana mkubwa Trump bana, ametangaza kufuta masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Sasa sidhani kama maisha haya yataendaje kwa upande wa wasanii huko Tanzania, kwa sababu misaada yote ambayo wamekuwa wakipokea kutoka Marekani Trump amepiga marufuku. Dhahiri shahiri kwamba huenda wakaishi maisha magumu sana. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya ambaye amekuwa akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia hata wewe mpenzi wa Bio Media, kama ni mpenzi mfuatiliaji mitandao, lakini pia kama una macho vizuri utaona hapo nimekusogezea picha ambayo ikimuonyesha Diamond akiwa na huyu bwana mkubwa Anko T ambaye amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja. Lakini vile vile kumekuwa kuna video clip ambayo kwa mujibu wa sheria na sera hatukuweza kuiposti hapa kwenye channel yetu, lakini picha unaziona ambazo zinamuonyesha bwana mkubwa Diamond akiwa na huyo Anko T, na hii inadhihirisha namna gani ambavyo Huenda ni kweli kile ambacho nikizungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba Diamond ni miongoni mwa wale ambao wakisupport mapenzi ya jinsia moja. Kama asupport hayo mambo, kwa nini amekuwa na muonekano huo ya kwamba kama vile kujivalisha, kama mwanamke fulani hivi Diamond. Ukimwangalia vizuri utaona kuvalia vipuli, sijui kuvalia heleni, kusuka aina ya dancing style ambayo ana dance akiwa jukwaani. Yote haya yanadhihirisha hayo ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Mange Kimambi. Japokuwa sisi kama Bio Media hatuamini hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Diamond kusupport mapenzi ya jinsia moja. Huenda tu ikawa labda amechagua tu kuwa na ukaribu na watu, lakini asupport hayo mambo. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi bwana, ameendelea kumchafua lakini pia kumtibua bwana mkubwa Diamond kwa kuzungumza haya pamoja na kuvujisha hiyo video clip ambayo ikimuonesha Diamond akiwa na Zuchu pamoja na huyu Anko T ambaye amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja. Na ikumbuke tu kwamba Anko T bwana alikuwa akizozana sana na mwanadada Gigy Money kwenye mitandao ya kijamii kipindi fulani hivi, kwa maana kwamba Anko T alikuwa kwenye side ya mwanadada Nai, na Nai tuliona alikuwa akizozana sana na mwanadada Gigy Money, mpaka watu kusema kwamba Gigy Money na Nai wanamgombania Diamond kwa sababu Nai alisha kutoka kimahusiano na Diamond na Gigy Money naye pia amesha kutoka kimahusiano na Diamond, kwa hiyo wanamgombania Diamond. Lakini Anko T kama vile alichagua kuwa kwenye upande wa mwanadada Nai na kuanza kumchalua mwanadada Gigy Money, naye pia alitoboa siri kwa kusema kwamba hata huyu Anko T naye pia analika kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba yote haya yanathibitisha kwamba Diamond ni miongoni mwa wale ambao wakisupport mapenzi ya jinsia moja, kutokana na hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii ambazo alizileta mwanadada Gigy Money, lakini pia hata mwanadada Mange Kimambi baada ya kuposti hii video clip pamoja na picha zikimuonesha bwana mkubwa Diamond akiwa na huyu mwamba ambaye anasupport mapenzi ya jinsia moja anajulikana kwa jina la Anko T bwana. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kukiamini kuhusiana na hiki ambacho amesogezea? Unadhani kwamba ni kweli Diamond anasupport mapenzi ya jinsia moja au labda tu amekuwa akipenda kuwa na hawa watu ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja, lakini yeye asupport hayo mambo? Hebu drop ya comment hapo chini kwenye comment section, nini ambacho unakiamini juu hiki ambacho tumesogezea. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana, baada ya kudrop ya comment hapo chini ndio mwanzo wa nyingine kale ambako tunatrend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo patafikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.